Waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu, ewe Mtume, waongee yaliyo mazuri. Kabla hujaongea tafakari. Inna shaitana yanzaghu bainahum, kwa hakika shetani huwapuliza kati yao, huwachochea, huwapelekea uharibifu kati yao. Inna shaitana kana lilinsani aduwan mubina, kwa hakika shetani amekuwa kwa mwanadamu ni adui wazi wazi. Ulimi tabia yake unachota kwa mwanadamu yaliyomo ndani ya kifua chake. Anayoyazungumza watu wakiangalia ni kipimo kilichochukuliwa ndani ya moyo wake. Bora uwe msikilizaji sana kuliko kusema sana. Walau nashau la arainakahum fala araftahum bisimahum, kama tungetaka ewe Muhammad, ni tungekuonyesha shakli zao kabisa, ukawajua ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu, alama kabisa kabisa walivyo. Wala taarifannahum fi lahni alqawl, basi utawajua kutokana na yale wanayoyasema. Wakisema yale maneno yanafasiri walivyo. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, man kana kalamuhu la yuwafiqu fi'lahu fa innahu yuwabbikhu nafsa, yule ambaye maneno yake hayaendi sambamba na vitendo vyake anajichafua nafsi yake huyu. Imam Malik rahmatullahi alayhi anasema, fasadun adhimun an yatakallama al-insanu bikulli ma yasma, ni ufisadi mkubwa sana kwa mtu kuongea kila anachosikia. Bali Imam Malik akatia aibu usemaji huo, akasema kwa ada ni usemaji wa watu dhaifu. Watu dhaifu ndio wanaosema sema sana. Ndugu zangu, tuwalee watoto wetu kwa akhlaqi nabii, kwa sifa na maadili ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na miongoni mwa maadili ya Mtume, sikiliza hadithi hii: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule ambaye anamwamini Allah na kuamini siku ya mwisho ya hukumu ipo, aongee kheri au hana kheri anyamaze. Man yadmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi admanu lahu aljanna, yule ambaye atanipa dhamana ya kulinda kilicho kati ya taya zake, taya hizi kilicho katikati yake ulimi, na kile ambacho iko kati ya miguu yake ni sehemu za siri. Atakayenipa dhamana ya kulinda ulimi na akalinda sehemu za siri zisiende ovyo, admanu lahu aljanna, namdhaminia pepo. Allahu akbar! Jamani, tuwe makini sana, ni tahadhari kubwa sana, dhamana ya pepo kwa ulimi na sehemu za siri. Ulimi unahitaji kuchungwa sana. Idha asbaha ibnu adama innal a'dhaa kullaha, akiamka asubuhi mwanadamu viungo vyake vyote tukaffiru lisan, vinalalamikia ulimi, kuuambia ulimi maneno haya, ittaqillaha fina fa innama nahnu bik, mche Allah we ulimi kwetu sisi, sisi tuko na wewe. Fa in istaqamta istaqamna, ukinyooka wewe na sisi tutanyooka. Wa in iwajajta iwajajna, ukipinda utatusababishia na sisi kupinda. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akaapa akisema, walladhi la ilaha ghairuhu ma ala al-ardi min shay'in ahwaj min tuli sijnin min lisan, na apa kwa yule ambaye hakuna anayestahili kuabudiwa ila yeye, hakuna kitu ambacho kunahitajika sana kukitia jela kama ulimi. Tukifanikiwa kuuchunga ulimi wetu ila kuongea haki tu, jamii iliyotuzunguka itapata faida kubwa sana. Tusipofanikiwa hivyo, jamii inapata shida sana, na ni hatari kubwa ukaongea ambalo litakuwa limemwathiri mwingine. Ukisimamishwa siku ya Kiyama utakuwa muflis lazima, kwa sababu ni wangapi utakaokuwa umewatia hasara? Wote watasimama mbele ya Allah, ya Rabbi, alinikosesha hili, alinipambanisha na mke wangu hivi, alinipambanisha hivi, alinifanya nikaingia jela, alinifanya nikawa hivi hivi, kwa maneno yake. Ikija hukumu, unajikuta uliswali, ulifunga, ulifanya nini, vyote vimelipwa watu, umebaki mtupu. Allah atulinde na hali hiyo.